Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika channel yetu ya Kiswaga Media, tuzungumze michezo. Sisi Kiswaga Media tunakwambia bwana, soka ni ulevi. Kiswaga Media unaipata kupitia YouTube channel yako at Kiswaga Media, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook unaipata kupitia Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na chambuzi la system Geoffrey Mlanjizi. Geoffrey, mambo vipi?
I say fresh.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana, unaona dirisha lijafungwa.
Yeah.
Kila ukiamka ukitoka unasikia bwana kuna chuma kimeshuka huku, kuna chuma kimeshuka huku. Lakini Simba naona wameshusha chuma kinaitwa Anicet Oura. Sasa watu wengi hawamfahamu Anicet Oura. Sasa tukasema leo tumtafute chambuzi la system Geoffrey Mlanjizi aweze tupa kinaga ubaga Anicet Oura ni chaguo sahihi kwa wanalunyasi na ataenda kuleta nini pale? Tuanze hapo. Anicet Oura ni nani?
Anicet Oura ni winga. Kiasili tunazungumzia majukumu yake ya msingi ni winga. Anicet Oura ametokea ASEC Mimosas.
Kwa ni raia wa Ivory Coast.
Raia wa Ivory Coast.
Okay.
Nakumbuka kizazi cha kina Stephane Aziz Ki, kina Aubin Kramo, akiwepo Karim Konate. Ndio, eh?
Nakumbuka ilikuwa ASEC Mimosas
Winga moja anakula Aubin Kramo, winga nyingine anakula Anicet Oura. Katikati kwenye namba 10 anasimama Stephane Aziz Ki, then juu anasimama Karim Konate.
Ilikuwa ASEC ya moto kweli kweli.
Sasa angalia kile kizazi kilivyosambaa. Wakati Stephane Aziz Ki anatoka ASEC anakuja Tanzania kujiunga na Yanga.
Yanga.
Aubin Kramo alidelay mwaka huu mmoja akaja Simba. Karim Konate muda, kipindi hicho hicho waligawana na Stephane Aziz Ki. Konate anaenda Austria, Red Bull Salzburg. Stephane Aziz Ki anakuja Bongo. Lakini Anicet Oura anaenda South Africa pale Stellenbosch.
Kwa hiyo Anicet Oura ni maana anafahamiana na Steven Barker pale Stellenbosch.
Yeah.
Kwa ni pendekezo la kocha Steven Barker.
Yeah. Kwa hiyo kile kizazi kilisambaa cha kipindi kile cha ASEC Mimosas.
Okay.
Unaweza ukaimagine namna ambavyo ASEC Mimosas ilikuwa imeshiba Una Stephane Aziz Ki, una Karim Konate alishaingizwa mpaka kwenye ingizo la top 20, wale under 20 ambao walikuwa wanatarajiwa in the future ambao walikuwa wanapewa chapuo Ulaya na dunia kwa ujumla.
sana. Kwamba anaweza kwenda kucheza Europe.
Asio anaweza kucheza, yuko tayari Europe, anaweza akachukua nanili Ballon d'Or.
Ah, Ballon d'Or.
Yeah.
Acha bwana.
Yes, mwaka jana ilikuwa mwaka jana, kutoka mwaka jana kwenda sio Anicet, namzungumzia Konate, ambaye alicheza pamoja na Anicet.
Huyu Anicet Ah, Konate, okay, Konate. Anicet.
Sasa wakati Anicet anachukua namba kipindi hicho Pacome Zouzoua yeye alikuwa anasugua benchi.
Ina maana Anicet alikuwa anakaa benchi Pacome.
Yeah. Sio, umenielewa, Yeah.
Watu wengi wafahamu hivi. Hiyo ndio unatupa leo.
Kwa hiyo ukimwangalia Anicet ni
Kwa hiyo Geoffrey, kabla hujaenda mbali. Anicet alivyoondoka ndo Pacome akaanza kuchukua namba sasa.
Yeah, Pacome akaanza kucheza na alipocheza, Asingeweza kucheza.
Kwa hiyo wakati Anicet yupo, Pacome anacheza benchi.
Umeona, eh? Kwa hiyo ukimwangalia Anicet kwa profile yake na naita ni ile playing style yake, huwa tunawaita hybrid winger. Maana yake nini? Hybrid winger anakupa vitu vingi. Kwanza kiufundi yeye anatokea pembeni, lakini asilimia kubwa huwa anaingia katikati. Naita ana cut in.
Yani kama ana penetrate.
Yes. Hasa pia huwa anapenda kucheza kwenye maeneo ya half spaces. Sawa sawa, between center back na full back ndio maeneo ambayo huwa anapenda sana kucheza. Lakini pia ana uwezo wa kucheza kama inside forward kwa sababu ya ile instinct zake za kutokea pembeni kuingia Ndani, si ndio?
katikati.
Unamuona Clement Mzize, the same same instinct ndo anavyocheza yeye.
Sawa sawa, eh? Lakini pia ni mtu ambaye ni tunaita wa kiufundi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kubeba mpira, ni carrying winger, ana uwezo wa kubeba mpira na kutembea nao kwa umbali Mrefu.
Mrefu.
Maanake katika huo uwezo wake anaweza akahusika kwenye progression. Sawa sawa. Kitu kingine ni mzuri kwenye 1v1 kiufundi, yani kumtoka beki mmoja ama 1v2 ama mabeki wawili, yeye kwake ni kitu cha Cha kawaida.
kawaida.
Faida yake nini hapo? Maanake kuna muda timu pinzani huwa zinatengeneza low block. Sasa ukipata wakati mgumu kama huo, unahitaji watu wa namna hile wa kuweza kubeba mpira na kuweza kutengeneza 1v1 na kuitoka ili kuvunja ile block ambao wameiweka timu pinzani.
Pinzani.
Kiufupi pia ni mtu ambaye anacheza kwenye tight spaces kama unavyomwona anavyocheza Pacome. Sawa. Hiyo ni kiufundi namna ambavyo anaweza akatengeneza mazingira. Lakini alivyotoka alivyoenda Stellenbosch amecheza kama michezo 37, amefunga magoli 8 na kutoa usaidizi wa magoli Mawili.
mawili.
Kwa hiyo amehusika kwenye magoli 10. Amepitapita timu nyingi sana mpaka akaenda Finland.
Stellenbosch. Ah, Finland, okay.
Sawa, Yeah, alipotoka Stellenbosch.
Alipotoka Stellenbosch sasa. Okay.
Finland hana namba nzuri, lakini performance yake iko juu.
Kwa sababu anadai Finland pale kwa muda mrefu hajacheza.
Ah, hata hivyo hajasajiliwa kwa muda mrefu. Finland amesajiliwa msimu jana. Yeah, yani mtu anayekwambia kwa muda mrefu hajacheza, muulize amesajiliwa lini. Hana data Za kutosha kama huyu mtu amesajiliwa lini.
Za kutosha.
Hana muda mrefu amesajiliwa na ile timu.
Kumbe ni msimu jana ndio amesajiliwa.
Yes, Amesajiliwa. Kwa hiyo ukimwangalia anakupa hiyo option. Kwa nini sasa Simba wamemsajili? Kwanza yupo pale Steven Barker. Anamjua Anicet uwezo wake na Ubora wake na namna ambavyo anaweza akamtumia kimbinu na kiufundi.
Kijana kijana wake.
Leo hii watu wanaenjoy kiwango cha Depu, lakini ni confidence ya Pedro Gonçalves ndiye ambaye anajua namna ya kumtumia Depu. Sasa the same same kwa Steven Barker kwa Oura Anicet, si ndio?
Steven Barker.
Anamjua namna ambavyo anaweza akamtumia. Nilisikia kuna watu wanajaribu kuuliza kwamba unajua Simba imepoteza striker wake Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kama ameondoka Steven Desse Mukwala pengine angeletwa striker, lakini Analetwa winga.
Maana wanataka striker. Shangaa kaletwa winga. Hii inakuwaje? Mbona
Inakuwaje? Binafsi anajua namna ambavyo anaweza akamtumia Steven Barker Anicet Oura. Mimi binafsi naona katika mazingira hayo, lakini ukimwangalia pia adaptation pia, unajua wachezaji akija yuko chini ya kocha, kocha anajua namna ya kumtumia, hata kuchelewa kuadapti kwake mazingira hapa inakuwa ni kitu ambacho sio tunasema kwanza hatochelewa kuadapti kwa sababu kocha anajua namna ya kuweza kumaccommodate au namna ambavyo anaweza akamtengenezea mfumo sahihi wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
ili aweze kukopi haraka.
Ninachoona pia kuna shida ama kunaweza kukawa na changamoto kwa Elie Mpanzu
Kibi sawa.
Yeah. Kwa sababu ya kile ambacho anakionyesha mechi baada ya mechi.
Na amekuwa akilalamikiwa sana sasa.
Ulimuona alivyokuja Libasse Gueye kwenye ile nafasi amecheza kama dakika 20 tu.
Kila ameonyesha uwezo mkubwa.
Nini ambacho amekifanya. Sasa ule upande mmoja. Sasa upande mwingine yupo Elie Mpanzu. Kwa Elie Mpanzu ameletewa mtu ambaye ni moja kwa moja ni pendekezo la nani?
Kocha.
La kocha, na yeye kiwango chake sio cha kuridhisha. Kwa kuna mashaka pengine Elie Mpanzu anaweza mdogo mdogo akaanza kupoteza nafasi kama asipojiangalia kuweza kuupgrade kiwango chake. Inategemeana lakini na deliverance ya mwenyewe Anicet, namna ambavyo anaweza akadeliver na kucope kwa haraka kwenye mazingira ya Tanzania. Yaani Ubora wake wote huko ambako alikopita, hapa ni sehemu nyingine, mazingira mengine, na anakutana na timu zenye ushindani mwingine.
Kupita mazingira mengine,
Kwa hiyo inategemeana na yeye mwenyewe adaptation yake na reaction yake ya pale ambapo atapewa nafasi na kuweza kudeliver kile ambacho mashabiki pengine Wanakitaka.
wanakitaka. Huko alipotoka Geoffrey Anicet Oura, ni mafanikio gani ambayo amepata katika vilabu alipopita?
Ukitazama sehemu ambazo wamepita ni zile mid table team. Kwa mfano Stellenbosch ni timu ambayo ni ya daraja la kati.
Wakati ule Stellenbosch alipocheza fainali na Simba, yeye alikuwepo tayari? Alikuwepo?
Hakucheza fainali, walicheza nusu fainali. Hakuwepo.
Hakuwepo, alikuwa ashaondoka.
Ashaondoka.
Okay.
Hakuwepo. Nadhani alichukua kombe sio inaitwa MTN kule, kitu kama hicho, na kocha Anicet mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo binafsi kwa mfano ukasajiliwa na timu ya Singida Black Stars ama Dodoma Jiji, malengo yao ni kuendelea kusalia ligi kuu. Hata ligi kuu Finland kwenye timu ambayo alisajiliwa sio timu ambayo ni ya title contender. Ukiangalia kwa nafasi yake sasa hivi yuko nafasi ya sita. Kama uko nafasi ya sita, maana yake huwezi kutegemea kutoa ubingwa.
Swali langu la mwisho Geoffrey, Simba wamekuwa wakibadilisha wachezaji, wakibadilisha technical bench na wamekuwa na kiu ya ubingwa na mafanikio, lakini licha kwamba wamemsajili Anicet Oura na wachezaji wengine na wengine bado tunategemea watawatambulisha, unadhani kwa Steven Barker na wachezaji wanaokuja nao wapya hao wanaweza wakakliki kwa muda mfupi kupata ile rhythm ambayo Simba wanaitaka na ikawapelekea kuchukua vikombe?
Mimi binafsi huwa naamini kwenye project na Ya muda mrefu.
Project kwa maana muda mrefu.